Jana ikariri tangazo hili la mihadhara. Tukasema jana kwamba leo ndio siku ya mhadhara unaanza, na tulizungumza umuhimu wa watu kukaa katika hizi majalisi za ilmu. Katika hii mihadhara tumezungumza sana jana kueleza ahamia ya majalisi kama hizi. Kwa hiyo tunaomba tuwe na subra. Mhadhara utaanza, ustadhi ataendelea na darsa Sheikh Kasim. Kwa hiyo tuwe makini na tuwe na utulivu insha Allah taala. Alafu kesho pia itaendelea mihadhara kama ilivyoratibiwa katika jadwali insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أعد الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، ووعد بالنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، أرسله رحمة للعالمين، فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها.
صل على محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الأحبة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoyapata matangazo juu ya mihadhara ambayo tutakuwa nayo ndani ya mwezi huu wa Rajab. Rajab ni moja katika miezi mitukufu, na tumeonelea kwamba katika kuitukuza miezi hii tuwe tuna masiku kukaa na kupeana nasaha, kwa sababu tusipotumia huu muda katika mambo ya kheri na ni miezi mitakatifu, tutatumia wakati wetu mwingi katika mambo ya upuuzi.
Ndio maana ndani ya mwezi wa Muharram, ndani ya mwezi wa Dhulhijja na mwezi huu wa Rajab tunakuwa na masiku haya ya mihadhara kujaribu kuhifadhi ule muda na tufaidike na haya masiku. Na tunapokaa hivi, ndugu zangu Waislamu, kukutana na kupeana nasaha ni jambo moja muhimu sana. Leo tunawaona ndugu zetu walivyo na hamu na bidii ya kufanya vikao, kuitana katika upande wao, dini yao, kuwajenga imani wenzao. Hata katika majukwaa tunaona wanavyokutana, na tena huja kwa wingi kwelikweli. Na sisi ni muhimu, ndugu zangu Waislamu, kupeana hizi nasaha. Luqman al-Hakim siku moja alikuwa anamuhusia mwanawe, akamwambia: ya bunayya jalis al-ulama wazahimhum birukbatayn fa inna Allaha yuhyi bihim al-quluba kama yuhyi al-ardha biwabil al-matar. Luqman al-Hakim alikuwa na maneno ya busara kwelikweli, mpaka Mwenyezi Mungu akayanukuu maneno yake na akaita sura nzima ya Qur'ani kwa sura ya jina lake, Suratul Luqman. Siku moja alimwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu, jalis alulama, jilazimishe na kuwa na bidii kukaa na wanazuoni. Hii wazni ya jalasa ni wazni ya mtu kuwa na muthabara, yani lile jambo kulifanya kwa nguvu na bidii kubwa, kama Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru. Sabara na sabara, hili la pili linanyongeza herufi moja. Sabara ni herufi tatu, ukisema sabara ni herufi nne. Ulama wa lugha wanasema kullu ziyadatin fil mabna ziyadatun fil maana, neno likiongezeka herufi huongezeka na maana yake. Kwa hivyo sabara ni mtu amesubiri, yawezekana kusubiri kwake kiasi kidogo. Sabara ni mtu hujilazimisha na hujibidisha, huwa na bidii kweli ya kusubiri. Kwa hivyo Luqman al-Hakim alimwambia mwanawe, jalisil ulama, fanya ndiyo tabia, kuwa na bidii, jilazimishe kukaa na wanazuoni. Wazahimu birukbatain, na uwe unapigana kumbo na wanazuoni na magoti yako, yaani saa zote uko na wao, saa zote umekaa na wao hapa kwa hapa, usiachane nao. Akamwambia, kwa nini nakuhusia hivyo? Kwa nini uwe kila mara unakaa na wanazuoni? Fa inna Allaha yuhyi bihim alqulub, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huzihuisha nyoyo za wanadamu bihim, kupitia maneno yao, mazungumzo yao, kupitia ilmu yao. Kama yuhyi al-ardha biwabili al-matar, kama vile ardhi ikiwa kavu imekauka, hakuoti chochote, hupata uhai ile ardhi ikiteremka mvua. Mwenyezi Mungu akitaka kuleta mabadiliko katika ardhi anateremsha mvua. Mvua ikinyesha, ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, tunaona ardhi imebadilika, rangi ya kijani ndio imeenea katika ardhi, ardhi imepata rutuba nzuri, ikaota mimea. Kwa hivyo ndugu zangu, suala la sisi kupenda vikao vya ilmu ni jambo muhimu. Kukaa katika darasa, kukaa katika mihadhara ni jambo muhimu sana kulingana na masala ya imani yetu. Kwa hivyo hizi siku ambazo tutakuwa nazo, siku 12, bila shaka kila siku msikize huyu yale atakayozungumza, kesho msikize mwingine, Tukiondoka tutakuwa tumepata dozi nzuri, kama kuna maradhi kidogo itakuwa imepata tiba. Ikhwata alkiram, kulingana na ratiba ya mihadhara, mada ya leo ambayo ilikuwa izungumzwe katika ile ratiba iliyoko pale, mzungumzaji sio mimi, ilikuwa ni Sheikh Hamis Ramadhan, lakini kama tunavyojua, alkamalu lillah, mwanadamu hupanga, lakini mwenye kufanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah. Muhadhara ilikuwa ni wa Sheikh Hamis leo, lakini kumetokea dharura ambayo hawezi kuiepuka. Kwa hivyo, kwa kuwa bahati nzuri tumehudhuria mimi na mwenzangu Sheikh Mahmud, tumeshauriana, akaniambia nizungumze mimi niaba ya ule muhadhara wa leo ungekuweko, lakini mada yake tutaipata kesho insha Allah. Atarudi kesho katika muhadhara wake kuzungumza mada yake ambayo ilikuwa izungumze leo, na mwenye ile mada pia alikuwa na udhuru kwamba hatapatikana. Kwa hivyo itakuwa Sheikh Hamisi anakuja katika siku ya pili mada yake insha Allah, atazungumza niaba, ilikuwa ni Ustadhi Juhudi. Mazungumzo yangu, nakumbuka katika vikao vyetu vya Jumatatu niligusia mada fulani, nikaahidi kwamba nitaiendeleza. Kwa hivyo nitazungumza kuhusiana na mada hii. Tulieleza katika kikao cha Jumatatu iliyopita nyuma kuwa imani tulizo nazo sisi, hizi imani tulizo nazo zingelikuwa zinabaki hivi zilivyo, lau anna al-imana yadumu ala halihi, au lau anna al-yaqina yadumu ala halihi, lau imani ingekuwa siku zote yabaki hivi ilivyo, au yaqini tulionayo inabaki hivi siku zote, la sara nnasu jamian awliya atqiya salihin, watu wangekuwa wote ni wacha Mungu, sote tungekuwa mawalii. Lau imani inadumu hivyo ilivyo, basi tungekuwa sote ni wacha Mungu na sote ni walii, kila mmoja walii. Lakini al-imanu yazidu sa'atan wa yanqusu sa'atan, imani huzidi mara hupungua. Yaqwa sa'atan wa yad'ufu sa'a, imani huwa na nguvu wakati fulani, mara wakati fulani inapungua. Imani haibaki katika hali moja. Al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bilmasiya, imani huwa inazidi mara inapungua. Hivi ndio inavyokuwa hali ya imani, na hili ni jambo halifanyiki kwetu sisi tangu nyuma huko. Ndio utaona leo waweza kuwa na mtu ulisali naye muda mrefu sana, humkosi sala ya jamaa, mara ghafla haji tena msikitini. Unashangaa, vipi huyu jamaa, mbona haji? Na ukimuuliza inshallah atakuja, na humuoni. Unajiuliza swali, mbona alikuwa anasali sala ya jamaa na hivi sasa haji tena jamaa? Sasa ni mabadiliko huwa yanatokea katika imani. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu laqiya maratan Handhalata al-Usaidi. Ilitokea siku moja Sayyidina Abubakar amekutana njiani na sahaba Mwenziwe anaitwa Handhala al-Usaidi. Sayyidina Abubakar baada ya kusalimiana na mwenzake Handhala, qala li Abi Bakri nafaqa Handhala. Handhala akamwambia mwenzake, Handhala amekuwa mnafiki, sahaba min ashabi Rasulillah. Abubakar Siddiq alishtuka sana, akamwambia undhur ma taqul, kaambia Handhala, wewe uko sawa haya unayoyasema wayafikiria ni maneno gani? Akamwambia mimi na akili zangu timamu na nakwambia uhakika kwamba Handhala nafaq, Handhala amekuwa mnafiki. Akauliza vipi? Handhala akamwambia nakunu inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sisi huwa tukiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhakiruna binnari wal janna, Mtume hutuzungumzia habari za moto, habari za pepo, hutuelezea adhabu za moto, adhabu ya moto ilivyo, mateso mtu atayapata akiwa ndani ya moto. Kisha akatuelezea alwanu naim, neema tofauti tofauti ambazo ziko ndani ya janna, hata lakaanna ra'ya aini, basi imani zetu huwa tunajisikia kama kwamba ule moto twauona hivi kwa macho, tunajikuta kama tuko ndani ya pepo, tunaiona pepo hii. Lakini fa idha kharajna min indi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tukishaondoka pale hatuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hurudi majumbani, afasna alazwaja walaulada wadhai'at fanasina kathira, hutangamana na wake zetu na watoto wetu na wafanyikazi na watu tofauti, tukawa na mambo yetu na shughuli zetu. Basi pale pale tukishakutana na wake zetu na watoto, mazungumzo mengine yanakuja pale, tunasahau yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuzungumzia. Hali zinabadilika, tunarudi kawaida,
صل على محمد.
haipo tena, mambo yamekuwa mengine kabisa. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu akamwambia Handhala, wallahi inna lanalqa mithla dhalik, akamwambia basi si wewe peke yako, hali hiyo iko kwangu pia. Hayo unasema ya kweli kabisa. Tukiwa na Mtume mbele yake, mazungumzo tunayasikia, imani huwa zingine. Tukiondoka tumerudi majumbani, tunakuwa watu wengine. Intaliq bina ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Handhala, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya malalamiko tuyafikishe kwake, mbona hali inakuwa hivi? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Handhala amekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza, akamwambia Rasulullah, nakunu indak fatudhakkiruna binnari wal janna hatta lakaanna ra'ya ayn, sisi tukiwa na wewe unatuzungumzia kuhusu adhabu za moto, kuhusu starehe zilizoko peponi, huona kama moto tuuona hivi na kama pepo tunaiona kwa macho yetu ayanan. Fa idha kharajna min indika, tukishaondoka mbele yako tumerudi majumbani, afasna alazwaj walaulad waldhai'at fanasina kathira, tukishakutana na wake zetu na watoto wetu, tumefanya shughuli zetu, mazungumzo mengine, basi baadaye akili zinavurugika, imani sio ile tulikuwa mbele yako, hofu tuliokuwa nayo ya moto inabadilika kuondoka. Hii ndio hali tulionayo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Handhala, lau annakum Tadumuna ala ma takununa indi, lau mungekuwa nyinyi munabaki hali yenu, imani yenu inabaki vile vile mulivyokuwa na mimi pale muliposikiza mazungumzo yangu kuhusu moto na janna, kusiwe na mabadiliko, mubaki vile. La safahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, malaika wangekuwa wanawapa mikono mkiwa vitandani na wanawapa mikono njiani kuwapongeza mlipofikia imani yenu. Walakin ya Handhala saatan wa saa, lakini Handhala ndio hivyo, imani huwa na mabadiliko hayo, mara huzidi, mara hupunguka, mara huja juu, mara hushuka. Mtume akarudia mara tatu, saatan wa saa. Mtume akamthibitishia kwamba basi hayo mnayoyaona ndivyo hali ya imani. Imani ukikaa kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, imani huzidi. Innama almu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Imani ikipata neno la Allah, moyo hushtuka. Ukitajiwa moto, imani inapanda, inakuja juu. Lakini ukishaondoka pale umekwenda kwenye mazungumzo mengine, kazi zako na nini, basi hali inarudi vile vile. Sasa ikhwata alkiram, kulingana na maneno aliyozungumza Handhala na Mtume akathibitisha, kuna umuhimu mkubwa sana imani zetu tuzifuatilie. Al-imanu la budda min mutabaa, ile imani lazima ifuatilie. Tumepiga mfano tukizungumza kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa presha na ugonjwa wa sukari hufanya nini? Saa zote hupima ile presha yake, kutaka kujua inaenda sawa au presha yangu inapanda. Anapima sukari yake kujua imeshuka ama iko sawa, inaenda sawa ama vipi, kwa sababu anajali afya yake. Ni hatari ile imani, ile presha inapopanda zaidi ya kawaida. Sasa kadhalika la budda an nuqayyima imanana, na sisi kama vile mgonjwa huwa na wasiwasi akienda kupima presha yake, anapoona kasoro kidogo, akienda kupima sukari yake, lazima tupime na imani zetu. Hal imanuka fi ziyadatin am imanuka fi nuqsan, ujue imani yako imezidi ama imepungua. Hal imanuka qawiyun am imanuka dhaif. Kuna umuhimu kujua imani yako iko sawa, ina nguvu, ama imani yako imefanyaje, imepungua. Na mfano mzuri ni kama vile mobile zetu tulizo nazo, kila mmoja ana mobile mfukoni, si ndivyo? Huwa lazima wachunguze ile betri, unafuatilia moto wa simu yako, ukiona bana hii betri hapa ilipo siwezi kwenda mjini, itazima njiani. Una wasiwasi usije ukafika mahali pengine kule uliko huna chaji kama ya kuchaji simu yako na mawasiliano yatakatika, unaifuatilia, una chaji ile simu yako. Vile vile, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu kufuatilia imani zetu. Mu'min ambaye ni mwerevu na anajua imani ni muhimu kwake. Imani ndiyo njia ya mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa kila mara anaifuatilia imani yake. Kwa hivyo kuna umuhimu, ndugu zangu Waislamu, kufuatilia imani zetu vipi. Moyo wako uwe imani yake haipungui. Shairi anasema, ya khadim aljismi kam tashqa bikhidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusran aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Ya khadim aljism, ewe unayeteseka juu ya kiwiliwili, Unaikwenda mbio hapa, kila mmoja urudi nyumbani taabani, taabani, la amechoka, akili imetoka, mwili umetoka. Kila leo ametoka kibaruani, ametoka wanavyosema jamaa mtaani kubangaiza. Pengine kazi atakokwenda kuifanya ni kazi ngumu kwelikweli, pato lenyewe laweza kuwa kidogo, lakini hatoki na hapumziki. Anatafuta nini? Anatafuta hela, na mambo hayaendi bila hela, lazima. Na mbio zake zote anazokwenda huyu mwanadamu, ana vitu muhimu ambavyo ndiyo lengo lake. Lengo kubwa ni mwili wake, ale vizuri, alale mahali pazuri, anavaa vizuri, na afya yake iko vizuri. Akiwa mgonjwa anaushughulikia mwili wake, anakwenda kwa daktari mzuri, anaushughulikia mwili wake, anavaa nguo ghali kwelikweli, kiatu chake na suti aliyovaa, ukipiga hesabu utaona ajabu namna gani amethamini ule mwili kuupamba, avae atokeze maridadi. Chakula anachokula, anakula chakula kizuri, analala nyumba nzuri, analalia kitanda kizuri, vitu vyake maridadi, kuifurahisha nafsi yake. Lakini shairi anasema gharama zote wewe unazozitumia na machofu unayoyapata ajili ya huu mwili, tatlubu ribha mimma fihi khusran, watafuta faida na hakuna faida, ni hasara. Huu mwili tunaoupenda, tunaoshughulikia, tunaokwenda mbio, mwisho wake huwa unapelekwa wapi? Mwili hupelekwa ukazikwa chini ya ardhi, unafukiwa mchanga. Hebu fikiria, sura nzuri, mwili mtu mzuri alionao, anafunikwa kwenye ardhi. Ule mwili unashambuliwa na maguu, anatafuna ule mwili, ardhi inamaliza mwili wake kuisha, mbio zake zote zimeishia pale. Sasa shairi anasema hakuna faida katika mbio zako unazokwenda, wateseka bure. Aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha. Unaonaje ungeshughulikia nafsi yako, moyo wako ukawa una imani safi, una mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu. Fa anta binafsi la biljismi insan, wewe thamani yako ni roho, sio kile kiwiliwili. Siku roho imetoka, watu hawana haja na mwili wako, bali wanafanya haraka, wanatangaza mazishi yako uondoke pale, sababu wakikubakisha utawaharibia mazingira yaliyoko pale. Mwili utaanza kuoza, utatoa harufu mbaya. Watu walikuwa na muhimu na wewe uko hai, wanakupenda kwelikweli, wanakusifu, kila mmoja ataka kukuona, lakini ulipokuwa una roho, una uhai. Siku roho ikitoka, yule kipenzi chako wa mwanzo ambaye siku zote ndiye anayekutafuta kabla ya watu wengine, ndiye anayesisitiza usiwekwe bana, ni vizuri azikwe haraka. Nasema hii ni sunna. Uislamu umetuhimiza anayekufa azikwe haraka. Nashangaa huyu nasema hawezi kumkosa, siku moja ikipita tabu kwake. Kwa hivyo roho ndio muhimu, ndugu zangu Waislamu. Fa anta binafsi la biljismi insan. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hana haja na sura yako, hana haja na mwili wako, moyo wako uwe msafi kwake, ndio moyo utakwenda kukutana naye Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu imani zetu kuzifuatilia. Imani hushuka na imani hupanda. Sasa tumegusia kwamba imani hii tutaipima vipi? Utachunguza vipi imani yako imepanda? Kwa sababu presha inapimwa na mashine zake, sukari inapimwa na mashine zake, Kuna mashine ya kupima wizani, kilo zako ni ngapi, uzani, uzito wa mwili wako ngapi. Sasa imani, mashine hii inapatikana wapi kwenda kupima? Tupime imani imepanda au imani imeshuka? Ndio tukasema ulama ni madaktari, wanapima nyoyo za watu. Madaktari wanakupa njia ya wewe kupima imani yako imeshuka, iko juu. Wanasema ulama, hunaka madhahiru dhufi al-iman, kuna hali ambazo wewe mwenyewe ukiziona ni kipimo cha kwamba imani yako imeshuka, imani yako dhaifu. Ziko hali ambazo utaziona wewe, basi utajua imani yangu iko sawa, imani yangu haiko sawa, kuna kasoro, imani yangu imeshuka. Na umeeleza hali nyingi. Moja katika madhahir dhufi al-iman, dhahira, jambo ambalo liko wazi kuonyesha imani imeshuka, alwuquu fi almuharramat, ni unapojikuta umeingia kwenye madhambi. Yaani wewe huogopi dhambi, nafsi yako dhambi haina wasiwasi nayo, waweza fanya dhambi na hushtuki, ama baada ya pale waweza kukaa na watu ukawasifia, jana usiku ulifanya nini? Hii ni dalili ya kuonyesha imani yako dhaifu kabisa, imani yako iko hali mbaya. Almuminu an yasiya rabbahu, mumin anapofikia mahali kwenda kumaasi Allah, huyo imani yake dhaifu. Na ushahidi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas, Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrab wa huwa mu'min, wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume anasema hazini pale anapozini mzinifu yoyote, ikawa anapofanya ile zina wa huwa mu'minun, yuko kwenye mazingira ya imani. La yazni zani, haiwezekani mtu aende akafanye zina na anaifanya ile zina hali ya kuwa na hawezi kuna tembo mu'min wakati anakuna ile tembo yuko kwenye mazingira ya imani. Hawezi kuiba wakati anaiba na yeye yuko kwenye mazingira ya imani. Mtume anasema hilo haiwezekani. Sasa mbona wako Waislamu waumini wanazini au hawapo? Wapo Waislamu aweza kuwa yasali, kufunga, aweza akawa anafunga hata Jumatatu na Alhamisi, anafunga Ramadhani, anafanya mema, lakini anazini. Sasa Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Vipi maana yake ya hadithi? Mafhumu ya hadithi ni kuwa la tasduru hadhihi al-af'al wa hadhihi al-muharramat fi waqti kamali al-iman wa tamamihi, haiwezi fanyika zina au wizi au unywaji tembo wakati mtu yafanya hivi vitendo imani yake iko juu, imani yake iko sawa. Wa innama tasduru wa tahduthu fi waqti dhu'fi al-imani wa nuqsanihi, zina na ulevi na wizi unafanyika mtu akiwa Muislamu anafanya mambo anayafanya wakati imani yake imeshuka, imani yake dhaifu kabisa, imani yake iko chini. Taghallaba alayhi shaitan wajaraahu ala almaasiya, na kwa sababu imani iko dhaifu, iko chini, sheitani amemzidi nguvu, akamburuta polepole, akaenda naye kwenye zina, kenda akaiba, kenda akalewa. Lakini wakati imani iko na nguvu yake sawa, hawezi. Sasa ni mtu hajiwezi, Al-imanu quwwatun asimatun 'ani danaya dafi'atun ila al-makrumat. Imani huwa ni nguvu inakuweko katika nafsi ya mu'min, nguvu ile inamsukuma aende afanye mazuri. Dafia ila al-makrumat, inamsukuma kwenye mambo mazuri. Asimatun 'ani danaya, kuzuia kwenda katika mambo machafu. Mtu akiwa na imani sawa, ile imani na nguvu yake sawa, ile imani inamzuia aendi mahali kubaya. Akiwaza afikirie kwenda, hawezi kwenda, inamzuia. Muumini hawezi fanya haya, ya bwana, haiwezekani, hawezi kwenda. Bali kuna jambo zuri, haraka anakuwa mwepesi kwenda katika lile zuri, dalili ya imani. Kwa hivyo huyu ni mtu yuko hai, ni mtu imani yake iko hai. Ni kama vile mfano mtu ambaye ni maiti na mtu aliyeko hai, nani anaweza nyanyuka akatembea katika hawa wawili, ambaye ni maiti na huyu ni mzima? Huyu aliye mzima atasimama atembee ende zake, huyu maiti hawezi nyanyuka kwa sababu roho haipo, nguvu ya yeye kuinuka hana. Sasa aliye na imani ni haraka kwenda kufanya zuri. Imani yake ikiwa dhaifu, hawezi, hana ile nguvu ya kwenda. Mfano mtu akiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano akasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayyi walmayyit, mfano wa mtu anayemtaja Mola wake na asiyemtaja Allah, tofauti yao, mmoja yuko hai, mmoja maiti. Yule ambaye ana dhikri na Allah na huyo hana dhikri na Mwenyezi Mungu, tofauti ni imani. Kwa hivyo hii sawa. Kwa hivyo hii ni ula dhahira min madahir dhuf al-iman, hali ya kwanza hujitokeza kwamba imani yako ni dhaifu, iko chini kabisa. Ndio leo ndugu zangu Waislamu, tunawaona wengi pamoja na sifa ya imani, ni watu wamelelewa katika familia za imani, wanayoyafanya huamini nafsi yao, huwezi kubali vile vituko wanavyofanya na mazingaombwe alionayo, unajiuliza huyu kweli ni Muislamu? Ni Muislamu na hakubali Uislamu uchezewe. Kule kule aliko ana uchungu na Uislamu, ana heshima na Mwenyezi Mungu, anaupenda Uislamu wake, lakini kwa nini yuko kule? Imani yake dhaifu. Siku imani itapanda juu, atatoka kule, atajua haya hayafanywi na Muislamu. Kwa hivyo hapa ni mizani ya kujipima. Ukijikuta kwenye dhambi unakwenda rahisi, wewe ni mgonjwa mahututi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu yara dhanba kaljabal alazim yaqa'u fawqa rasi, mu'min uliona dhambi ni kama jabali kubwa la mwangukia kichwani. Jabali pale alipokaa anaona jabali linakuja la mwangukia, anaweza kaa kweli pale? Kwa hiyo muumini akiona dhambi hawezi kufanya maskhara kabisa, yaani kama sumu kwake. Hakuna mtu atafanya utani na sumu, anajua inaua na anajua dhambi ni hatari, si sifa ya muumini. Kwa hivyo anaondoka. Munafiki, mtu mwenye imani dhaifu, yara dhanba kadhubabin waqaa ala anfihi faataru, lakini mwenye imani dhaifu dhambi anaona kama ni nzi ametua kwenye pua yake akamshtua, ameenda zake, ameruka, haoni uzito wote. Nzi anapotua kwenye mwili wa mtu hakuna uzito anaohisi. Ndivyo mwenye udhaifu wa imani hulifanya dhambi rahisi kabisa. Alafu hali ya pili ya kuonyesha udhaifu wa imani, qaswatul qalbi. Ulama wanasema dalili nyingine inayojulisha imani imeshuka.
Qaswatul qalb ni mtu kuwa na moyo mgumu ama moyo umesusua, ule moyo mgumu kwa kweli. Sifa ya moyo watakikana uwe laini, sifa ya moyo ni laini. Sasa moyo ukiwa mgumu ni ugonjwa ambao uko nao, unahitaji tiba. Na moyo unakuwa mgumu namna gani? Utaona zile dalili. Mtu mwenye moyo mgumu yasma'u al-ayat allati yahtazu laha aljibalu rasiyat, anasikiza aya zinazozungumzwa zinaeleza mambo mazito, mambo makubwa, mambo yanaogofya kweli kweli. Pengine aya zazungumzia moto, adhabu za akhira, mateso watakayoyapata wenye kumaasi Allah wakiwa ndani ya moto. Zile aya lau ni jabali lazungumziwa, latasaddaa wala khashaat, lau ni majabali yazungumziwa ile aya, lile jabali lingechanika chanika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Hashr, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Jabali laweza tingishika likang'oka pale lilipo kwa uzito wa yale maneno, lakini mwenye moyo mgumu atazisikiza zile aya na uzito wake, hadithi za Mtume, fala yahtazu laha qalbuhu, moyo wake hauwezi shtuka kama anaona maneno ya kawaida tu, atayasikiza yale maneno aondoke pale kama mazungumzo ya kawaida, hakuathirika wala kubadilika. Bali qasi alqalb, mtu ambaye moyo wake mgumu, yara aljanaiza wa yusalli ala alamwat wa yahdhuru almaqabir fala yataatharu qalbuhu bima yushahid. Anaweza akaletwa jeneza, akamsalia yule maiti, akabeba mwili, akabeba jeneza ile mabegani mwake, akenda mpaka makaburini, pengine ateremke ndani ya kaburi, amlaze yule maiti kwenye lahad mwanandani pale, kisha atatoka pale yuko vile vile, la yataathar, haathiriki kama wala habadiliki wala hashutuki. Ameuosha mwili wa mwenzake maiti, ameenda kumzika, lakini anaondoka pale yuko vile vile. Mara ngapi tumeenda kuzika wenzetu, tunarudi wama tubla, tunakwenda kupeleka mwili makaburini, tunauzika, tunarudi wama udna, tunarudi sisi majumbani, lakini haturudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna athar, hakuna mabadiliko yoyote. Na moyo, ndugu zangu Waislamu, kuwa mgumu unasababishwa na nini? Ulama wanasema husababishwa na mambo kadhaa. Moja katika mambo husababisha moyo kuwa mgumu, kathratu dhunubi wal maasi, ni sababu ya madhambi mengi na maasia mengi. Yale madhambi kile yakiwa mengi, basi husababisha moyo kuwa mgumu. Kullu dhanbin yatruku nuqtatan sauda fil qalb, kila dhambi ukilifanya, lile dhambi linaacha doa leusi kwenye moyo. Wayatarakam wa tughatti alqalb, na yale madoa yakiwa mengi, sasa huzunguka ule moyo wote ukapigwa na weusi. Ule moyo sasa unafunikwa na ule weusi, hakuna kheri itaingia tena pale. Wewe hata umzungumzie neno gani zuri haliingii, ni kama umefunikwa ule moyo. Bali wengine wanasema ile ndio rani, ni muhuri Mwenyezi Mungu anaupiga ule moyo wa laana. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na mtu akiwa na moyo huu, akifa na moyo huu, hawezi Kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, thumma innahum lasalu jahim. Huyu anaenda motoni asipotubia akabadilika moyo wake uwe msafi. Kwa hivyo dhambi ukilifanya linasababisha doa leusi. Imam Al-Ghazali alipiga mfano asema, mathalu lqalbi kalkafi lmaftuha, mfano wa moyo ni kama kiganja kilicho wazi. Kullama adhnaba alabdu inqabadat alisba'u, mja akifanya dhambi ni kama amekunja kidole kimoja, dhambi lingine amekunja kidole cha pili, dhambi lingine amekunja kidole cha tatu, akifanya dhambi lingine nakunjika cha nne, dhambi lingine nakunjika kidole cha tano. Sasa umoyo huwezi kuona pale ndani, ni maana sahibu alqalb, huyu mwenye moyo huu hawezi kuona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nuru inapenya pale, huyu mtu anakuwa kwenye giza, haathiriki na chochote, na atakuwa akikesha kwenye madhambi akibaki huko. Kwa hivyo hii ni sababu moja, moyo unakufa kwa sababu ya madhambi. Alafu sababu nyingine, tarku dhikrillah, kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Tarku dhikrillah. Dhikri, ndugu zangu Waislamu, ni dawa kubwa ya moyo. Kila ukimtaja Mwenyezi Mungu, ule moyo unasafisika, ule moyo unapata imani. Kila ukimtaja Allah, imani inazidi. Ukiacha kumtaja Allah, moyo ambao hauna dhikrillah, ule moyo saa zote unachukua fikra za sheitani. Saa zote sheitani anaweka mawazo yake na ushauri wake. Allah anasema katika Qur'an, waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, yoyote amejitenga kando na kumtaja Allah, hana haja na dhikrillah, lahu shaytanan, basi tutamgandamiza na sheitani, tutampa rafiki yake awe naye.
صل على محمد.
Na saa zote huyu mtu mwenye moyo huu atakuwa anawaza mambo siyo ya dini, anawaza mambo ya upuzi, anavutiwa na kila ambalo halina maana. Yeye aweza vutiwa na mahali pana sherehe, hawezi vutiwa na sala wala ibada yoyote. Nyimbo anaisikia raha, akisikia kweli kweli, lakini akisikia Qur'ani inasoma nazima yale mambo, haelewi yale maneno mambo gani, lakini nyimbo ikiimba anacheza mwili mzima, naona raha kweli kweli. Na ukizima mnakosana, ukimwashia Qur'ani anaondoka, si mambo yake, hayuko yeye, yuko kwenye mambo ya nani? Shaitani. Nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Alafu sababu nyingine moyo unakuwa mgumu, mtu wakati atakuwa yeye marafiki wake ni watu wabaya, rufaqau suu, marafiki wake ni watu wabaya, watu ambao hawana maadili mema ya dini, hawashughuliki na mambo ya ibada, ndio watu wake. Huyu imani yake itashuka, haiwezi panda imani yake. Ukitaka imani yako iwe salama, kaa na watu wema. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Sasa tiba ya moyo unapokuwa mgumu, tiba yake ni nini? Kwa sababu mwenye moyo mgumu huyu utaona hata yeye mwenyewe athari ya ule moyo ulivyo ndani unadhihiri nje. La yarhamu lyatim wala yatif ala almiskin, hana huruma na yatima, amhurumii maskini, amhurumii dhaifu, mnyonge, hana huruma na yoyote kiumbe wa Allah. Anaweza mtesa hata hayawani, hata mnyama anaweza mnyima hata chakula. Athari ya ule moyo ulivyo mgumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Sasa tiba ya moyo ukiwa mgumu namna hiyo, watakikana kufanya nini?
Alistighfar, kathratu listighfar, tekana istighfari kwa wingi, ulete istighfari sana. Istighfari ni tiba na ulainisha moyo ukarudi katika hali yake. Kathratu dhikrillah, kufanya wingi kumtaja Allah. Kathratu qiraati alquran, kufanya wingi kusoma Quran. Mujalasatu salihin, kufatana na watu wema. Tajannubu almaasi, kuepuka maasia. Unapoacha maasia unafatana na watu wema, kwa sababu kila ukikaa na mtu mwema, ukisahau kufanya jema anakukumbusha, ukitaka kwenda pabaya kwenye maasia anakukataza. Kwa hivyo hii ni tiba. Kwa hivyo dalili moja kujitokeza qaswatul qalb. Alafu dalili nyingine katika alama za kuonyesha imani imeshuka ni dhaifu, atakasulu ani taat, ni mtu wa mvivu kwenye ibada. Atakasul ani libadat, dalili ya kuwa moyo wako imani yako dhaifu, uko chini. Jichunguze wakati wa ibada, jambo la ibada unalifanya vipi? Mtu mwenye moyo dhaifu, imani dhaifu, anakuwa na futur fi adai alwajibat au alibadat, ana kuhisi unyonge na uvivu kufanya jambo la ibada, huwa mnyonge, hana morali, hana bidii jambo la ibada. Wa rubbama tarakaha bilkulliya, na yawezekana ile jambo akaliacha kabisa, ile ibada asishughulike nayo, mvivu kulifanya, ama aweza asilifanye, ama akijibidisha basi alifanye, yafaluha takasulan, atalifanya ile jambo kwa uvivu kwelikweli, yani atajikokota kwenda kwenye ile jambo, anaona kama kero tu basi. Kama ni sala ataisali hana budi, kwa sababu anaona watu wote nyumbani wametoka wanaenda msikitini. Sasa kina mama wanamuona yeye yuko pale ndani, anaona haya, anajivuta, lakini anaweza akatoka nyumbani akawa na shughuli nyingine njiani, mazungumzo na watu, yani almuradi ni kwamba ile jambo hana mvivu. Aweza kuja hapa watu washamaliza sala wanaenda zao, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowasifu munafiqin, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wakienda kwenye sala qamu kusala, anakwenda kwa kujivuta, kujikokota, mvivu, kisha akiingia ndani ya sala hayumo kamwe na ile sala, ni mwili wake umesimama kwenye safu, mawazo yake hayako pale, wala hamtaji Mwenyezi Mungu ila yasiran, hamtaji Mwenyezi Mungu kidogo tu, anashtukia imamu ametoa salamu. Tena ile sala ikishamalizika hana muda wa kukaa pale, la yusalli alaiha ziyadatan, hana sunna ya baadia wala ya qablia. Kwanza yeye anapokuja sala tayari yaendelea, atasali qablia saa ngapi? Yeye haji mapema, yeye anakuja sala ishakimiwa, tena hutegea awahi hata kama ni rakaa ya mwisho ya imamu, ili imamu akitoa salamu zile rakaa zilizobaki waziswali yeye, na vile atakavyozipeleka anajua mwenyewe haraka haraka, na akimaliza yeye anakuwa mwanzo kutoka, watu wamesimama wanasali sunna, anakewa anaenda zake. Huyu mtu ni imani yake dhaifu, ni mgonjwa. Yani kitu alichokosa, amekosa ladha ya ile ibada, hana raha. Anaposoma Qur'ani anaweza akasoma peji moja, peji moja akishaisoma anakumbuka vitu vingine, anafunga ule msahafu, hawezi endelea, hawezi soma juzu nzima, adhabu ile Qur'ani anakuta inamchosha. Lakini anapoingia kwenye WhatsApp Anapoingia kwenye mawasiliano na watu wake humaliza masaa 2, tena makini kwelikweli. Ile raha yuko nayo pale ajabu, lakini amekosa raha kwenye Qur'an. Huyu mtu imani yake dhaifu. Na ni hivyo, kullu munasabati lillah zahida fiha, jambo lolote la Allah linamkera. Wewe ukimwambia bana kama hivi, mwambie bana, kuna muhadhara bana, twende usikize, sio bwana, tangulia naja na shughuli kidogo hapa, haji. Lakini ukimwambia bana, kuna mkutano mahali, mwambie wapi, twende tena, yeye anza kubeba gharama zake, kuchangamka kwelikweli. Jambo lolote ambalo ni la kiulimwengu na nini, ndio mambo yake. Jambo la Mwenyezi Mungu hana raha nalo kabisa, unamkera. Hii ni dalili ya dhufu al-iman. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia tofauti ya moyo, imani ikiwa iko juu na moyo ikiwa imani dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia nini Bilal unapofika wakati wa sala? Mtume alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, Bilal tustareheshe, umefika wakati wetu wa starehe. Arihna biha ya Bilal. Mtume hakuna mahali au mu'min hakuna mahali yajidu rahatan wa sakinatan wa itmiinanan kama an yakuna waqifan baina yaday Allah. Mu'min mwenye imani hakuna mahali huwa mtulivu na raha na uchangamfu kwelikweli kama wakati amesimama mbele ya Allah. Sikia raha ajabu wakati wa sala, utamani ile sala iwe ndefu, anaona ladha ile ibada. Lakini ikiwa tofauti, ujue wewe imani yako ina kasoro. Tumalizie na alama moja katika alama za dhufu al-iman, adamu sabri wa dhiqu sadri. Mtu ambaye imani yake dhaifu huwa hana subra na huwa na makero kwelikweli saa zote. Jambo dogo humchemsha kwelikweli, likamnyima raha kwelikweli, na akaona kama Mwenyezi Mungu kwani yuko wapi, mbona iwe hivi? Hana uvumilivu, hana subra, dalili ya mtu mwenye imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair. Maajabu maisha ya mumin unapoyaona vile yalivyo, mambo yake yote mazuri. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, akipata zuri anashukuru, alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Wa in asabathu dharra, amepata jambo la madhara, shida, dhiki, shak, sabar, anasubiri, alhamdulillah ala kulli hal, fakana khairan lahu. Raha, dhiki, furaha, huzuni kwake sawa. Yani huwezi kutofautisha akiwa na dhiki, akiwa na huzuni. Ile furaha anayokuwa nayo ukikutana naye, furaha ile ile anavyosalimiana na wewe na uso wa bashasha, hata akiamka na dhiki ana furaha ile ile, habadiliki. Yeye ni mtu furaha, anaona yote haya ameyapanga Mwenyezi Mungu, na maadamu mwenye kuyaendesha kuyapeleka haya mambo ni Allah, aliyolifanya ni zuri kwangu, hana dhiki. Walaisa dhalika li ahadin illa limumin, na maisha haya hana mtu mwingine. Hii ni sifa ya maisha ya mumin ambaye hana imani hawezi kuwa na subra hiyo. Allah anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Hawezi kuwa na sifa hiyo, ni mtu wa kulalamika. Akiwa na dhiki, kila mmoja atajua, lazima alalamike kwa watu, anamshtaki Allah kwa viumbe vyake, kama kuwa Mwenyezi Mungu alifanyia haki. Anaumwa, basi kila mmoja atajua kwamba yule anaumwa, na hilo ni jambo baya. Ulama wanasema wewe ni kama wamshtaki Mwenyezi Mungu, ila man la yarham, wamwacha yule mwenye huruma na wewe wamweleza Yaani kama kumwambia bwana Mwenyezi Mungu amezidi, wiki ya jana tu tena homa hii imerudi tena, shida hii mara hii. Sasa hii ni tabia ya mtu ambaye imani yake dhaifu. Lakini ndugu yangu Muislamu, kuwa na sifa ya kusubiri. Mmoja katika wanazuoni Dr. Amru Khalid asema alkaunu kulluhu ala madari sabri, ulimwengu wote huu unavyotembea unatembea kwa mpangilio ya subra. Maana kusubiri ni kuwa mvumilivu, uwe mpole. Dai maqadira tajri fi a'iddatiha, yache mambo yaende yaliyopangwa. Wala tabitanna illa khaliya albali, wewe lala usingizi tu, ya nini upate kero mpaka usingizi unaruka, unatumia tembe ya usingizi kwa sababu ya mawazo mengi. Sasa fikra zako na mawazo yako yatabadilisha nini katika yale yaliyoandikwa? Ukisubiri, jara alaika alqalam wa anta maajur, ukisubiri mambo yatafanyika aliyopanga Allah na unapata thawabu. Wabashiri sabirin innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na usiposubiri, jara alaika alqalam wa anta maazur, mambo yatakwenda vile vile. Mwenyezi Mungu hakuogopi, amepanga na lazima kilichopangwa kiwe, na utapata na dhambi. Sasa ya nini? Si afadhali usubiri. Tumalize na hadithi al-Qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man sabara ala balwai, yule atakayesubiri mitihani ninayompa, anayesubiri katika balaa ambazo nimempangia, wa shakara ala na'mai, na akashukuru mazuri ninayomfanyia, wa qanaa bi'atai, na akakinai kile nilichomgawia, katabtuhu siddiqan, Allah anasema nitamwandika jina lake katika siddiqin. Siddiq
صل على محمد.
baada nubuwa, siddiqia ni daraja ambayo inakuja baada ya utume, ni cheo kikubwa sana. Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqin. Sasa Allah anasema mwenye kusubiri mitihani inayompa, anashukuru neema zangu, anakinai nilichomgawia, katabtuhu siddiqa, tamwandika jina lake Siddiq. Waba'athtuhu yawma alqiyamati ma'a siddiqin, na siku ya Kiyama nitamfufua pamoja na wale siddiqin, waja wangu wa kweli wa imani. Waman lam yasbir ala balai, na ambaye hasubiri mitihani inayompa, walam yashkur ala na'mai, hashukuru neema zangu, walam yaqna bi'atai, na hakinai nilichomgawia, falyakhruj min tahti samai waliyatlub lahu rabban siwai, basi afanye maamuzi haya, kwa sababu kila ninachomfanyia mimi namfanyia vibaya, ninachompa nimemuonea. Kwa nini sikumpa kama fulani? Kwa nini hakupata alichopata fulani? Ni kumaanisha mimi simpendi na mimi si mtu, si mzuri kwake. Falyakhruj min tahti samai, atoke chini ya mbingu zangu, sitaki kumuona kwenye dunia yangu. Waliyatlub lahu rabban siwai, atafute mola mwingine sio mimi, atafute mola mwingine ambaye mzuri, mkarimu kwake, hataona baya lolote kwake, mambo yote yatamwendea vizuri, na mimi sitaki kumuona kwenye dunia hii yangu. Hebu ikiwa umefikia hapo, Mwenyezi Mungu atoe maamuzi yao juu yako, ni vipi? Bila shaka umefika mahali pabaya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na nyoyo ambazo laini na tuwe na umuhimu wa kuzitafiti imani zetu, kujua imani inapanda inashuka. Ukiona imani inashuka, uifanyie tiba, tafuta mbinu ya kuikuza ipande ile imani yako. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.
ونتوب إليه. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakoma hapa, tuko na Sharif Adnan atatupa taaliki kidogo, ana lolote achangie katika haya tuliyozungumza, lolote nje ya maudhu, kisha tutaadhini tusali inshallah. Kwa hivyo kesho kama tulivyoeleza, muhadhiri wa leo alikuwa ni Ustadh Khamis, lakini amepata dharura, atarudi kesho na mada yake. Tuhudhurie kwa wingi, atakuwa muhadhiri wa kesho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Kwanza tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kudirikana sote katika msikiti kusikiza mawaidha na muhadhara, ambao kwamba neema zote hizi zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tumshukuru ndugu yetu Imamu Al-Khatib Ustadh Qasim kwa mawaidha mazuri yenye kushajiisha na yenye kutia hima kwa mwanadamu, na Mwenyezi Mungu amwafikie kwa kila kheri inshallah taala. Na sisi sote tulioingia tukasikiza tukapata, Mwenyezi Mungu ajalie zijae katika mizani ya hasanati zetu inshallah taala. Kubwa ni kukumbushana, na kukumbushana ni wajibu, kwa sababu mwanadamu kama tulivyoambiwa, mwanadamu imani yapanda na yashuka, na ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia al-imanu, imani nini? Ni kaulu wa fi'lu, ni amali na ni kutamka na kufanya vitendo, biljawarihi, kwa viungo vyako mwanadamu. Kisha yazidu wa yankusu, imani vile vile hupanda na hushuka, kama alivyotuambia sahibu Zubadi, fakun min al-imani fi mazidi wa fi safai al-qalbi dha tajdidi bikathrati salati wat-ta'ati wa tarki ma lin-nafsi min shahawati fa shahawatu an-nafsi ma'a dhunubi mujibatani kaswati al-qulubi. Baiti tatu hizi zimekusanya yote tulioambiwa na Ustadh Qasim. Mwanadamu awe na nini? Fakun min al-imani fi mazidi, saa zote mwanadamu afanye bidii kuifanya upya na kuiongeza imani yake, kwa sababu imani yapanda bitaati, kwa kufanya amali njema, wayankusu na pungua bitarki alwajibati, kuacha yale mambo ya wajibu ambao ufanya ukayaacha, na ukafanya muharimati, yale ambayo kwamba ya haramu siyafanya ukayafanya, yapunguza imani. Sasa fakun min al-imani fi mazidi, saa zote wewe fanya mapya mazuri kuongeza. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi, na ule moyo usafishe saa zote, moyo wako uwe ni mpya safi, usiingie zile rana tulioambiwa. Bikathrati salati, kuswali sana swala za faradhi na sunna na nafilati zile, kiamu leili, sunna za kablia na baadia, kiamu leili, witri, wa taati, na mambo mengine ya taa kuyafanya, kufunga sunna zile zilizokokotezwa Jumatatu ya Alhamisi, hasatan kufunga sunna za mwezi mtukufu wa zile miezi mitukufu, shahrul hurumi, miezi mitukufu kama tuko sasa Rajab na Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, miezi mitukufu hii amali zake ukizifanya yaongezeka thawabu zake zaidi. Watarki mali nafsi min shahawati, na kujizuia na kuacha yale matamanio ya nafsi, kwa sababu matamanio ya nafsi, fashahawati nafsi maa dhunubi, yale matamanio ya nafsi.
Wa dhunubi na madhambi mujibatani kaswatil qulubi, hupelekea moyo ukasusua, moyo ukawa mkavu mgumu, hauingii kheri, hauingii mambo mazuri. Kwa sababu gani? Ni kathrati zile muharrimati. Fashahawati nafsi ma dhunubi mujibatani kaswatil qulubi, fa inna abada qulubi nasi min rabbina rahimi qalbun kasi. Na hakuna kitu chengine ambacho kwamba hupelekea mja akawa mbali na Mola isipokuwa yule ambaye kwamba moyo wake umesusua, na kususua kwenyewe kwa sababu ya muharamati na maasia na yale matamanio ya nafsi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Na darasa ama muhadhara ndio umeanza leo, inshallah utakwenda kwa muda wa siku 12. Kesho insha Allah taala tutakuwa na Ustadh Qasim, Ustadh Khamis. Leo wamebadilisha, lakini kesho inshallah Ustadh Khamis atakuwa hapa na ataendelea na mada yake. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuhudhurie kama tulivyohudhuria sasa hivi, atupe afya na afu, tuwe pamoja na lao kwamba twaweza tuwalete, tuwavute, kwa sababu andalu ila khairi kafailihi. Wewe ukimjulisha mtu katika jambo la kheri utapata thawabu na yeye apate thawabu. Na muumini yule ambaye kwamba humuongoza Muislamu mwenzake katika kheri. Inshallah tutaadhini, tutakimu, tutaswali wakati umefika.